Kimbelembele uko nayo ya kuchemsha nyama kabla hujakaranga ndo inafanyanga nyama yako inakuanga ngumu, mtu ukikula tena inaonja tu gunia. Hebu watch hii video hadi mwisho nikuonyeshe vile utapika nyama soft tamu, unaweza kula na mchele, nduma, ugali, chapo, whatever you want. Hey, kupika nayo inakuanga tu gift. Juu kuna mwingine hata hii video vile nimempostia, hata akifollow step by step bado nyama yake itatokea tu ngumu kama gunia. Anyway, vile unaona hapo nimeanza na vitunguu, kitunguu saumu, ginger paste, mafuta na spices. Vitunguu zinafanyanga chakula inakuanga tamu. Kwa hivyo eka vitunguu za kutosha kwa chakula. Hakuna vile unaweza kuwa unapika nyama kilo 2 na unaweka kitunguu nusu madamu. Na spices mtu unaekanga kwa vitunguu na mafuta ndio zitoast vizuri. Msitupakulie chakula bado spices zina float kwa soup. Haya, hiyo mkorogo yako ya kwanza ikishaiva utaweka nyama. Hizi zangu ni beef steak, hazina mfupa na hazina mafuta. Hizi ndio nyama rahisi sana kukua ngumu ukizipika, so pay attention. Utazikoroga koroga alafu uzifunikie zitengeze stew yao zenyewe. Njoki, usiongeze maji. Ongeza tomato, pilipili hoho na chumvi na ukoroge koroge, ufunike uwache iive. Na najua utarudi kufungua upate imejaa stew hivi udhani imeiva uanze kupakulia watu. Rudisha hiyo chakula iive mpaka maji iishe. Ikae vile inakaa hivi kwa sufuria. Kama unataka ikuwe na supu nyingi unaweza iacha hivi. Mimi napenda ikiwa na supu kidogo. Na wacha inapungua alafu naongeza dania zangu. Hiyo nyama imeiva, ni tamu na ni soft. Ona tu vile naikata na mkono hapa kwa hii video. Wacheni upuzi bwana, pikeni chakula vizuri.